Huyu padri hapaswi kusema popote, hapaswi. Hata kama mauaji makubwa au ya watu wengi yamefanyika na yule mtu akakimbia kuja kuungama, padri akae kimya, akae kimya. Nukta. Amina. Ngoja nitoe mfano wa askofu mmoja. Alifanyika mauaji kwenye nyumba yake, nyumba ya askofu mkuu wa mahali fulani. Sasa katika wafanyakazi wake walikuwa na msuguano. Sasa wanaofanya safi uchumani kwake au kuandaa mezani na nini. Sasa ili kushinda ule msuguano, mmoja akamuua yule mfanyakazi ndani ya chumba cha baba askofu mkuu. Ehe. Na baba askofu mkuu yuko ofisini anaendelea na kazi. Alipofanya kile kitendo, ndio au alimuua kule au aliweka ile silaha ile panga kule, sijui au alimchoma kwa panga au sijui nini, kichwa, something like that. Akapiga simu kwa polisi kwamba kwenye nyumba ya baba askofu mkuu kuna mauaji yamefanyika. Askofu wa maskari wa Kariakti yeye akasepa. Kweli anakuja kwa mzee, yuko ofisini, mzee akamwambia tumepigiwa simu kuna tukio, anashangaa. Haya, nendeni mkaangalie. Kwenda kweli wanakuta kuna mtu ameuawa, yule mfanyakazi wake anashangaa. Sasa hapo kuna kitu nimeruka. Yule jamaa kabla hajaondoka, alipopiga simu akaenda kuungama. Akaenda kuungama kwa askofu mkuu. Kwa hiyo askofu mkuu anajua ni fulani ameua, lakini akasepa, akaondoka. Askofu mkuu amekuja, anaambiwa mauaji yamefanyika nyumbani kwako, we ni first suspect, si ndio? Akakamatwa, akapigwa pingu gerezani. Sikumbuki alikaa miaka mingapi, lakini ona hicho kitu. Anajua ni fulani, lakini alikaa gerezani. Yule maiti alichukuliwa akaenda kuzikwa sijui nini. Baadaye yule jamaa alipokuwa yule jamaa sasa akaja polisi akasema, jamani, mwaka fulani kulitukia kitu hiki, yule mzee mlimweka gerezani bure, ni mimi, ni mimi. Lakini mzee amesha na waskofu wake tayari. Unaona hicho kitu kizito? Hicho ni ngumu kumeza. Ndio maana ili kuondoa ubinadamu kwenye seminari rekta hapasi kuwa mlezi wa kiroho. Yaani kwa sababu rekta si anasimama kama hakimu, asiwe mlezi wa kiroho wa kijana, kwa sababu kiubinadamu anaweza kutumia knowledge aliyoipata kwake kumhukumu. Wala kiongozi wa kiroho wa kijana haitwi kwenye assessment ya kijana aamue aendelee au asiendelee, kwa sababu anaweza kuwa biased na ule ubinadamu. Lakini hapaswi kusema. Anaweza kutumia lugha fulani ya katikati, lakini knowledge ameipata kule. Si mnanielewa? Sasa watu ni wajanja, wakigundua kwamba hapa to be safe anaenda kuungama, kwa amesha kufunga mdomo. Yaani wewe unaendelea kuugua huko moyoni, unasema jamani huyu hapa, sisi tunahangaika tu hapa, lakini ni huyu. Tena anakuja anakuletea na maji, lakini unajua ni huyu. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo inasema the seal of confession, hapaswi kusema.